BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Pamoja na umri kuwa mkubwa, lakini ilitosha kuwa burudani na kumridhisha mgeni rasmi na mashabiki waliofika katika uwanja wa Mao Zedong kushuhudia mchezo wa fainali ya mpira wa miguu kati ya Mlandege dhidi ya Ijitimai. Ali Mkanga ni mkurugenzi wa kampuni ya Raskazoni Traders ya mjini Unguja, ametoa kauli hiyo mara baada ya mchezo huo ambao Mlandege Veterani wamebeba kombe hilo kwa kuwafunga Ijitimai Veterani kwa goli 2-1.
Nimeshuhudia watu ni umri wao ni kikwazo, age yao ni 38 kwenda mbele. Kwa hiyo mchezo si tu kwa watoto. Tukiweza kuwekeza zaidi zaidi kupush hii wazee, tutapata mambo mazuri. Tumeona burudani nzuri sana na hatimaye tumeona Mlandege wamefanya vizuri, wameweza kupata 2 dhidi ya Ijitimai kupata goli 1.
Dhahabu itabaki kuwa na thamani milele. Msamiati huo unafanana na kauli ya mwanamichezo, mfadhili na mfanyabiashara mkubwa hapa Zanzibar, Abdul Satari Dauli, ambaye naye wakati wa ujana wake alichezea klabu ya Mlandege katika nafasi ya mlinda mlango ama goalkeeper.
Kama mtu yeyote anayekuja hapa kuja kuangalia, basi anahisi kwamba bado wale wachezaji wa zamani ndio wenye uwezo wa kucheza mpira, na vijana sasa wanahitaji kufundishwa na wazee ambao kama hawa wa leo wa timu zote mbili. Wameonyesha kiwango kikubwa sana. Kwanza wamecheza mpira standard, alafu kubwa zaidi imeonyesha na nidhamu ilikuwa nzuri, wakati vijana sasa hivi nidhamu zao zimekuwa kidogo finyu sana uwanjani. Hilo ndio la kujifundisha ambalo mimi nimeliona inahitajika watu wajifundishe kutoka kwetu.
Ramadhani Hamza Kidilu, nahodha wa Mlandege Veterani, na Mohamed Salum Handonga wa Ijitimai wamesema mbali na ushindi, ila kitendo cha kuwakutanisha maveterani hao ni faraja kwao na kuwataka wachezaji wa sasa wakubali kuwa yapo mambo ambayo wanaweza kujifunza kutoka kwao, kwani pamoja na mamlaka za michezo kuwatumia veterani kwa kuzialika veterani za nchi nyingine kuja Zanzibar.
Tunaonekana bado tunajishika. Bado tunajishika, yani na Mlandege inaendeleza vile vile vikombe kama kawaida. Lakini kizuri zaidi ni kwamba tunakutana na wachezaji wengi ambao tumepoteana, ambao wa timu tofauti tofauti, wengine hata ulikuwa udhani kama unaweza kukutana nao, lakini still tunaonana, tunasalimiana, tunabadilishana.
Sisi tunafanya hizi kwa sababu ya kuwa wale watu wazima tuweze kufanya mazoezi na kuweza kuonekana kipaji, angalau hata kama zinakuja timu kutoka nje, tuwe watu wanaweza kuitwa waliokuwa watu wazima veterani, tukaweza kucheza na kufahamiana. Na kubwa kwamba tunataka tukutane wachezaji tuliokuwa tuko tofauti mbali, tukutane tuweze kukusanyika pamoja na kuendeleza udugu.
Kwa upande wake, mratibu wa michuano hiyo Abdalla Thabiti Dula Sande amesema michuano hiyo ina lengo la kuunga mkono azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kurejesha hamasa vilabu vya mitaani pamoja na kuomba wafadhili kudhamini ligi hiyo.
Na lengo lake ni kufanya kushajiisha mazoezi, kujinusuru na maradhi mbalimbali kama kisukari, presha na kadhalika. Vile vile kupitia michezo hii wanapatikana wale wachezaji ambao wa zamani ambao rais wetu anatamani kuwaona, na iko siku inshallah tutamwalika Mheshimiwa Rais aje ahudhurie katika fainali zetu za wachezaji wa zamani ama timu za zamani.
Klabu ya Mlandege imefanikiwa kutoa kombe hilo na kujinyakulia shilingi 300,000 pamoja na kikombe, na Ijitimai wakipata shilingi 200,000. Jumla ya vilabu 12 vilishiriki ligi hiyo kutoka katika mitaa tofauti ya mkoa Mjini Magharibi Unguja, zimewakutanisha wachezaji nyota waliotamba katika vilabu na timu za taifa za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, Taifa Stars.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.